Niendelee kukupongeza kwa majukumu mbalimbali ya kimaisha ambayo unaendelea kuyatimiza muda na saa kama huu hapa Wolfs Sports Media hii. Karibu kama ndo mara kwanza kabisa tunasikilizana ndani ya siku nzima ya leo ya Ijumaa. Niendelee kusema karibu, lakini pia kumbuka kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaendelea kuzitoa hapa. Bwana, hapo kesho tutaweza kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwepo mingi, lakini kubwa zaidi ni ule ambao atakuwepo mwakilishi kutokea nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo akimenyana dhidi ya MC Alger. Young Africans ambayo iliweza kuwasili siku kadhaa hapo nchini Algeria na hivyo kufanya maandalizi yake kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya MC Alger unaotarajiwa kupiga majira ya saa 4 kamili za usiku kwa saa za hapa kwetu nchini Tanzania. Kuelekea katika mchezo huo, ipo taarifa ambayo imeweza kutolewa na daktari wa kikosi hicho cha Young Africans Moses Etutu, ambaye ameweka wazi ya kuwa timu ya madaktari wa klabu hiyo Young Africans wanaendelea kumuuguza mlinda mlango nambari 1 wa kikosi hicho na timu ya taifa ya Mali DJIGUI DIARRA ambaye aliugua nyama za paja. Kumbuka kuwa DJIGUI DIARRA katika mchezo ambao ulitoka kumalizika wa ligi kuu ya Tanzania bara ambapo Young Africans walicheza dhidi ya Namungo na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Mdaka mishale huyo wa Young Africans hakuweza kuwepo na taarifa ilikuwepo ya kwamba aliweza kupata majeraha na majeraha hayo ni nyama za paja. Daktari Moses Etutu amesema kuwa kwa sasa hivi bado wanaendelea kumuuguza golikipa huyo nambari 1 wa Yanga na kuangalia uwezekano wa yeye kucheza katika mchezo wa hapo kesho. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza Moses Etutu. Golikipa DJIGUI DIARRA tumesafiri naye mpaka huko Algeria, lakini awali alipata majeraha ya nyama za paja. Sisi tunaendelea kumsaidia ili kurejea kwenye hali yake ya kawaida, na kama kocha ataridhishwa na ataona kama anafaa kumtumia kwenye mechi dhidi ya MC Alger, maamuzi yatakuwa kwake. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo hapo tuweke 50-50 ya kuwa inawezekana DJIGUI DIARRA kesho akaanza au asiweze kuonekana kabisa katika mchezo huo kutokana na majeraha ambayo yupo nayo. Wolfs Sports Media hii, asante kwa wakati huu kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.